فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni duraru. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi bayani najasati, katika kubainisha najisi, wa izalatiha, na namna ya kuziondosha kwake. Alhayawanatu, hayawani, kulluha, wote, tahiratun, ni tahara, illa alkalba, isipokuwa mbwa, walkhinzira, na nguruwe, Wama, na kile ambacho, tawallada, kimezalikana, minhuma, kutokamana na wawili hao, au min ahadihima, au kutokamana na mmoja ya wawili hao. Walmaitatu, na maiti, kulluha, wote, najisatun, ni najisi, illa aladamiya, isipokuwa mwanadamu, wasamaka, na samaki, waljarada, na panzi. Wa kullu ma, na kila ambacho, kharaja, kimetoka, minasabilaini, kutoka njia mbili, najisun, ni najisi, illa almaniya, isipokuwa manii, wariha, na upepo, walhaswa, na kijiwe, illam yanaqid, kisipofungamana, min albauli, kutokamana na mikojo. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Alhayawanatu, hayawani, wanyama, kulluha, wote, tahiratun, ni tahara, illa alkalba, isipokuwa mbwa, walkhinzira, na nguruwe. Wama, na kile ambacho, tawallada, kimezalikana, minhuma, kutokamana na wawili hao, au min ahadihima, au kutokamana na mmoja ya wawili hao. Walmaitatu, na maiti, kulluha, wote, najisatun, ni najisi, illa aladamiya, isipokuwa mwanadamu, wasamaka, na samaki, waljarada, na panzi. Wa kullu ma, na kila ambacho, kharaja, kimetoka, minasabilaini, kutoka njia mbili, najisun, ni najisi, illa almaniya, isipokuwa manii, wariha, na upepo, walhaswa, na kijiwe, illam yanaqid, kisipofungamana, min albauli, kutokamana na mikojo. Someni. Someni tena. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Faslun, hiki ni kigawanyo, fi bayani najasati wa izalatiha. Jana tulikuwa tukisoma masala ya hedhi na nifasi, tukazieleza alhamdulillah kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu alituwezesha. Leo twazungumzia masala ya najisi na mlango wa najisi, namna ya kuziondosha. Mlango ni mrefu, lakini tutachukua kiasi kiasi.
Kulingana na yale masala yalivyo mpaka tutakapomaliza huu mlango. Alhayawanatu kulluha tahiratun, wanyama wote ni tahara, wanyama wote ni tahara, illa alkalba walkhinzira, isipokuwa mbwa na nguruwe. Mnyama kila unayemjua kuwa ni mnyama, kwa mfano simba ni mnyama, si ndio? Kwa mfano nyoka ni mnyama, kwa mfano paka ni mnyama, kwa mfano fisi ni mnyama, kwa mfano kila mnyama unayemjua kwamba ni mnyama ni tahara, isipokuwa wanyama ngapi? Alkalbu walkhinzir. Tukizungumzia utahara wa mnyama twazungumzia nini? Twazungumzia vile vitu ambavyo ni maji maji vyake. Twazungumzia mate, twazungumzia machozi, twazungumzia kamasi, twazungumzia ute, twazungumzia mikojo, twazungumzia manii, twazungumzia choo kikubwa. Vile vitu ambavyo nini ni mai, maji maji. Hatuzungumzii ngozi kwamba labda sasa nimemgusa ngozi yake, twazungumzia vile vitu ambavyo ni mai. Kwa hivyo mbwa na nguruwe peke yake ndio ambao kwamba si tahara, fahamika. Ama wanyama wengine wote ni tahara. Na kati ya mbwa na nguruwe mbaya zaidi ni nguruwe. Nguruwe ndiye ambaye najisi yake ni mbaya zaidi kuliko hata mbwa. Wama tawallada minhuma, na kilichozalikana na wawili hao, mbwa akamuingilia nguruwe au nguruwe akamuingilia mbwa, kwa bahati akapata mtoto. Yule mtoto pia na yeye atakuwa ni najisi, kwa sababu babake na mamake wote wawili ni najisi, si ndio? Au min ahadihima, au kutokamana na mmoja hao wawili. Vipi? Yeni na mbwa amemuingilia mbuzi, ala sabili lmithali, mbuzi ni tahara, mbwa najisi. Au nguruwe amemuingilia ng'ombe mathalan, ng'ombe ni tahara na nguruwe ni najisi. Kwa bahati wakapata mtoto. Swali litakalokuja, kwa nini basi mtoto asipelekwe kwa yule ambaye ni tahara? La, kaida ya fiqhi, kilichozalikana na wawili ambao ni jinsia mbili, basi mtoto hukutanishwa na yule ambaye ni najisi, ikiwa ni najisi. Hii ndio kaida ya fiqhi. Kaida ya fiqhi, kitu tahara na kitu najisi vikiingiliana, wakipata mtoto, yule mtoto hakutanishwi na yule ambaye ni tahara, hukutanishwa na yule ambaye ni najisi ala tul. Kwa hivyo mbuzi na mbwa wakijamiana, akipata mtoto, yule mtoto hatokutanishwa na mbuzi, hata kama maumbile yake ni ya mbuzi, atakutanishwa na mbwa. Mbwa awe ni babake awe ni mamake, hakuangalia baba ni nani mama ni nani, awe ni baba awe ni mama, mtoto hukutanishwa kwamba ni najisi. Je, ikitokea ni mwanadamu ndiye ambaye kwamba ameingiliwa na mbwa, tofahamiana, na ni mambo yako, ni mambo wanawake siku hizi wameendelea, hao wanawake wa kizungu ambao tukitajiwa sisi huona kama ambaye ni qala Allahu, jambo likifanywa na wao la karibia kuwa ni hujja, kama ambaye ni ijma'i huku na watu lazima walifanya jambo hilo. Wanawake wamefika daraja, wala si sasa, mambo ya siku nyingi, kwamba mwanamke hataki tena mwanamume, amechukuliwa mbwa, ametreniwa vizuri, yule mbwa ndiye mumewe, amtosheleza kila kitu. Ikitokea mwanamke huyo ametiwa mimba na mbwa, ikitokea basi mtoto atakutanishwa na nani? Na mbwa, hata kama ule mtoto anakuja ni nani? Mwanadamu. Ukimwangalia sura unaona ni binadamu kabisa huyo, maadamu aliyefanya hiyo shughuli ni mbwa, sawa. Basi nimesema namba ameendelea, si ndio?
Kuna mtu ananiambia wameendelea mpaka siku hizi mtu yuastarehe na kuku. Ha? Naam, mtu astarehe nani? Kuku. Sasa ni kumbaka huko jamani, hawa binadamu hawa wallahi, watafanya kila sampuli ya maajabu wa wazungu. Basi ala kulli hali, ikitokea tujue ya kwamba akizaliwa mtoto nani najisi. Siameleka masala. Walmaitatu kulluha najisatun, maiti zote najisi. Walmaitatu, na maiti, kulluha zote, najisatun ni najisi. Kila aliyekufa, kila mnyama akifa, ujue huyo ni najisi, illa aladami, kwa mwanadamu tu. Mwanadamu ndiye ambaye akifa hawi najisi, lakini wanyama wote wakifa hugeuka wakawa ni najisi. Mwenyezi Mungu asema, walaqad karramna bani adam. Takrimu ya mwanadamu ni kwamba asiwe najisi mpaka kufa kwake. Wasamaka, na samaki, waljarada, na panzi. Wasamaka, na samaki, waljarada, na panzi. Sawa, mwanadamu, samaki, panzi. Mwamjua panzi? Kwa lugha nyingine mwita nani? Parare, si ndio? Ana jina lingine? Naam, aitwa nzige. Nzige, si ndio? Nzige ana jina lingine? Naam, si ni ile panzi, Kiswahili tumuita panzi, si ndio? Naam, lakini unajua tena kuna watu wajivunia na lugha yao, si ndio? Samaki, panzi na mwanadamu, hawa wakifa huwa ni tahara. Kwa hivyo samaki yoyote anaishi baharini akifa, ukimpata ni maiti, wafaa kumla. Uhillat lana maitatani, si ndio? Tumehalalishwa mfu wangapi? Wawili, assamaku waljarad. Wale panzi pia na wao hata wakifa wafaa kuliwa. Na sisi siku hizi huona kama ambaye ni kinyaa panzi. Kwa mfano wakati wa mvua wakiwa ni wengi, zamani ilikuwa ni kitoweo. Na kuna hadithi masahaba wasema, ghazauna maa rasulillahi sab'a ghazawatin naakulu ljarada, tulipigana vita saba na Mtume. Katika hivyo vita kitoweo nini? Ni panzi. Sawa, wachukuliwa watengezwa vizuri, ni kitoweo kizuri kile. Hiyo ndio hadithi ni hadithi ya mmoja katika maswahaba. Kwa hivyo walmaitatu, maiti, kulluha, wote, najisatun, najisi, illa aladamiya wassamaka waljarada wa kullu ma kharaja min assabilain, na kila kinachotoka katika njia mbili, najisun, ni najisi. Chochote kinachotoka katika moja ya njia mbili, kimetoka njia ya mbele au kimetoka njia ya nyuma, ni najisi. Kumetoka damu, kumetoka maji, kumetoka mawe, kumetoka mchanga, chochote kinachotoka maadamu kimetoka min ahadi sabilain, kitu hicho chazingatiwa nini? Najisi. Illa almaniya, isipokuwa manii, wariha, na upepo. Manii spams si najisi, ingawaje zatoka mbele ya mwanadamu. Wariha, na upepo, upepo ile ushuzi kwa lugha ya karibu, sawa. Pia nao ushuzi hawaambiwi nini? Najisi, kwa sababu lao ushuzi ungelikuwa ni najisi, ina maana mtu akiifanyia nguo yake, akiishutia nguo yake, alikuwa asifanye nini? Alikuwa asiswalie. Lao ingelikuwa ni najisi. Tumefahamiana? Lakini mshasikia fatwa ya kwamba nguo baada ya kuishutia utaivua? Mshasikia fatwa kama hiyo? Hakuna fatwa hiyo. Basi ni kuonyesha ya kwamba nguo hiyo ingawaji ikitoka ni najisi, lakini ikiingia isipokuwa ule ushuzi, ingawaji ukitoka wa kutangulia udhu, lakini ule upepo wenyewe sio nini? Si najisi. Asimaanishi ya kwamba ukitoka hutawadhi, la, ukitoka lazima utawadhi kwa namna yoyote, lakini ule upepo wenyewe sio nini. Na lau ungelikuwa ni najisi, tumesema mtu angeliambiwa nguo Aliyoifanyia hiyo mambo asifanye nini? Asiswalie. Walhaswa, na kijiwe, lakini illam yanaqid min albaul, kisipofungamana na mikojo. Mtu akaenda akajikamua kukatoka kijiwe, kijiwe kile hakikufungamana na mikojo kabisa, kile kijiwe huwa si najisi. Lakini lau kijiwe kile kimefungamana na mikojo, kimetoka na mikojo, kijiwe kile kitahesabiwa nini? Najisi. Lakini umekwenda umejikamua, umejikamua, badala ya kutoka mikojo kumetoka kijiwe. Maadamu kilichokitoka ni kijiwe peke yake, lam yanaqid min albauli, hakihesabiwi kuwa ni najisi. Ya shabab, mko hadhir? Tumesema najisi, wanyama ambao kwamba ni najisi, tumesema ni wangapi? Wawili. Nani na nani? Tumesema najisi, twazungumzia nini? Twazungumzia vile vitu maji maji vyake, kwa mfano mate, naam, ute, kamasi, mkojo, naam, jasho, manii, choo kikubwa, machozi, damu, naam, vile vitu ambavyo kwamba ni mai mai vile, sawa. Na kilichozalikana, mbwa akamwingilia nguruwe wakazaa, atakuwa tohara mtoto? Naam. Je, ikitokea mwanadamu na nguruwe wameingiliana wakazaa mtoto au mbwa, mtoto hata kama yuwatembea ni mwanadamu atakuwa ni tohara? Kwa nini asiwe tohara na ni watembea na miguu miwili? Naam, kwa sababu tumesema fiqhi yasema kilichozaliwa na tahara na najisi hukutanishwa na najisi, hakutanishwi na nini? Na tahara. Na katika maiti zote ambazo ni najisi, kuna maiti tatu ambazo si najisi. Ni maiti gani na gani? Mwanadamu, samaki na panzi. Hawa si najisi, si ndio? Kwa hivyo tukimpata samaki, umekwenda kule baharini kuogelea, ukaona kule nje kuna samaki ankufa, wafaa kumla? Naam. Umekwenda mahali ukaona panzi parare tele wamekufa, si kitoweo hicho? Ni kitoweo, si ndio? Unaweza ukawachukua ukawatengezea sima na ukawakausha vizuri na ukawala, si ndio hivyo? Alaysa kadhalik? Kila kinachotoka katika njia mbili, katika moja njia mbili, njia mbele au nyuma, tumesema kila kinachotoka nini? Najisi, si ndio? Isipokuwa manii. Kwa nini manii asiwe najisi? Naam, kwa sababu lau manii angelikuwa ni najisi na mwanadamu ingelazimu kwawe najisi, si ndio? Na mwanadamu kuwa najisi ingelikuwa imekhalifu ile aya walaqad karramna bani adam. Chengine ambacho kwamba ni najisi kikitoka mbele au nyuma nini? Naam, ambacho kwamba si najisi. Naam, ambacho si najisi kikitoka mbele au nyuma kama nini? Ha? Upepo. Upepo ukimtoka mtu, si ndio? Hauhesabiwi kwamba nini? Nimesema si najisi, maana yake haunajisishi nini? Nguo. Lakini upepo wenyewe kutoka lazima ufanye nini? Utawadhi. Eleweni vizuri mahali hapa, msije mkatoka hapa kwenda mkasema ustadhi anasema ukitokwa na upepo. Mimi sijasema kwamba ukitokwa na upepo utawadhi. Katika nawaqidhul wudhui mojawapo ni kutokwa na upepo, uwe una harufu, uwe hauna harufu, uwe una sauti, uwe hauna sauti, uwe umetoka slow motion au umetoka mbio mbio, utoke kwa namna yoyote lazima ufanyeje? Utawadhi. Lakini tumesema huo upepo wenyewe sio nini? Sio najisi. Na ndio maana mtu akitokwa na upepo katika nguo haambiwi aivue wakati wa swala, nguo ile ataiswalia. Fahimtum ya shabab? Chengine ambacho kikitoka huwa si najisi ni kama nini? Kijiwe. Kwa sharti gani? Kisipofungamana. Vipi kisipofungamana na mikojo? Naam, mbona siwasikii?
Oh, haya, kumbe mmeelewa. Wakati wa kojoa kukakataa kutoka, ila kukatoka nini? Kijiwe. Kuna mtu ambaye ana mushkili katika hizi? Muhammad.
Katika mfano katika kuzalikana mwanadamu na nguruwe, ikapatikana kwamba mwanadamu yatembea kama kawaida, alafu sheria ikamkalifu kwamba afaa swali afanye ibada kama kawaida, kwa kuwa
Ahesabiwa ni najisi. Swali zuri sana. Ahesabiwa ni najisi, lakini pia yuhesabiwa ni mukallaf. Yuhesabiwa nani? Najisi, lakini pia yuhesabiwa nani? Ni mukallaf. Swali la Muhammad. Sasa wewe mwanadamu aliyezaliwa na aliyechanganya baba na mbwa, yuwatembea, yuwafanya kila kitu mwanadamu, lakini tu babake nani? Babake ni mbwa. Atakuwa ni mukallaf? Naam, atakuwa ni mukallaf, hatotoka katika taklif, lakini yeye mwenyewe atakuwa ni nani? Najisi. Maana mukallaf nini Muhammad? Maana kuna sheria ni kuwa lazima atekeleze ibada zote. Kisha kwa Mwenyezi Mungu kutakuwaje? Sasa hapo tumwachia Mwenyezi Mungu.
Hiyo usafi yatumika kama maji kuingia msituni,
Naam. Sasa huko mimi sitakufika huko. Mimi nakwambia fatwa ambayo nimeisoma ya ulamai mahali ya kwamba atakuwa ni mukallaf. Lakini sasa itakuwaje hivi akitawadha akiingia? Sasa hiyo mimi nakuachia wewe. Sitaki niingie dipo huko. Alafu nikakufuru mambo ambayo sijayapitia. Naam, Kodele.
Ustadhi, swali langu mimi, ikiwa swali langu halina nini, naomba mnisamehe. Nilikuwa nielewa. Mathalan, kuna mtu mfano ameweka peni mdomoni kama shilingi 20, kisha bahati mbaya akaimeza. Kisha ile kuimeza, mfano amekaa akasikia kwenda choo, akaenda choo akajikamua, kama mfano msituni hivi, kujikamua ile 20 ikatoka.
Pamoja na choo.
Ha?
Pamoja na choo.
Naam. Kisha ilipotoka ile 20, yeye kuitumia itakuwa ile 20 najisi ama?
Aweza kuitumia. Aweza kuitumia, ataiosha, ataitumia. Sawa Kodele. Si mtu amemeza shilingi 10 akaenda baadaye akatumia vyakula laini laini, na hilo ni kawaida. Sawa, mtu akimeza nini, hata huyu mtoto wangu Ibrahimu shafanya si kitambo sana kumeza shilingi 5, ni mambo hutokea. Cheza cheza nao mdomoni, akitamaki ntumbukia. Akitumia vile vitu laini laini vile, kisha hutoka na choo. Sawa, kwa sharti ule vyakula laini laini, kithirisha kula mandizi haya, kula mapapai, vile maziwa mabichi haya, kwa sababu tumbo lifunguke ili kile kitu maadamu ni kidogo kitachanganyika na choo kitoke. Sasa kikatoka ukakiona, kama umekiona Kodele ukaichukua ukaisafisha ukaishughulikia, sawa, ukanunua. Hadhir bwana, hili lilikuwa umeona mkono.
Hapo hapo kwa swali la Muhammad aliyezalika kutokana na mbwa na binadamu, si tunahesabikana ni najisi? Je, ile najisi imekomea hapo ama yeye mwenyewe akioa mtu atakayezaa pia ni najisi?
Wallahi hapo sasa siwezi kukujibu kwa sababu sijaipitia mahali. Huyo si najisi na atakachokizaa nacho kitahesabiwa kuwa labda hiyo niiangalie, alafu kujibu wako swala wako na yule bwana yule,
Kuna wengine ustadhi wanasema mbwa ni najisi, lakini akiwa mfano ametoka majasho, lakini ikiwa amekauka, ukigusa ule mwili wake, je, si kwamba hivi?
ndivyo ilivyo. Ndivyo hivyo. Naam.
Tatu si najisi. Kwanza mwanadamu na si najisi. Sasa huyu ambaye yani mfano mwanamke babake yani ni najisi, babake ni najisi, mfano kama mwanadamu, huyo mtoto aliyezaliwa akifa pia atakuwa ni najisi ama atakuwa.
Mfano swali lake lina msingi, si ndio? Yule ambaye kwamba babake ni najisi, je, na yeye akifa atakuwa ni najisi vile vile, si ndio hivyo? Naam. Alipokuwa ni najisi akiwa hai, ni kipi kilichomzuia kuwa najisi baada ya kufa? Kwa nini tumhukumu kwamba ni najisi maisha yake yote, Halafu tumhukumu baada ya kufa amekuwa nani? Mtahara. Alaysa kadhalik? Maadamu najisi kuanzia kuzaliwa atakuwa najisi mpaka lini? Mpaka kufa. Lakini pamoja na kwamba najisi, yuhesabiwa kuwa nani? Ni mukallaf. Kuswali ataswali, atafunga, atapata thawabu, atapata madhambi, lakini yeye mwenyewe asili yake yuhesabiwa kuwa ni najisi. Si amefahamika? Na inshallah kesho kuna masala mengine ya najisi yatakuja. Masala ya najisi ni marefu na mambo ya najisi na maswali mengi mimi najua hadhir, lakini inshallah kila tukaenda mbele itakuwa tukiona bado kuna najisi tele huko mbele zaja na namna ya kuzitwahirisha. Sishafunga maswali? Ni mgoko nyuma nongona nongona tu. Abdul Hakim, haya uliza haraka haraka.
Mimi nauliza ustadhi, na najisi ya bahati mbaya,
Mmemsikia Abdul Hakim asemaje? Kuna najisi ya bahati mbaya. Hebu tueleze kwanza najisi ya bahati mbaya huwa vipi?
sababu huenda kama mwanadamu analala akabakwa na mbwa.
Mtu amelala. Abdul Hakim, sio kusikia mtu amelala.
Mfano mwanadamu analala sasa, katika ile kulala unaweza pengine hizi nguo zimenibana sana, hizi zanuka jasho, acha nizipunguze. Katika ile kupunguza nguo kabaki na nguo nyepesi, umbwa akakubaka.
Najisi ni najisi. Hakuna najisi bahati mbaya. Na mimi sitaki kuzungumza mengi manake hata unlala ghafla ukabakwa na mbwa, si ndio? Bila wewe mwenye kujua. Mimi sijui kama mtu ubakwa usingizini na yeye hajui kwamba mimi ninabakwa, si ndio? Hiyo ni hakuna usingizi. Usingizi mpaka mtu ambakwa na yeye hajui kama ambakwa tu. Naam.
Swali langu ni hili ustadh.
Na swali lake ni la mwisho yule.
Usiku nimelala na alafu nimetokwa na manii na alafu nimeenda kuoga. Je, ile nguo ambayo kwamba nimeimwagia, je, nafaa ku
Swali lako zuri. Je, nguo ikiingiliwa na manii wafaa kuswalia au hufai kuswalia? Manii ni najisi? Manii nini? Ina maana manii akiingia katika nguo, ile nguo waweza ukaiswalia. Tumefahamiana? Hadithi imekuja katika Bulughul Marami, Mama Aisha asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo yake ikiingiliwa na manii, Mama Aisha asema alikuwa akisugua, sawa, yahutuhu, akisugua. Hadithi nyingine alikuwa akikora, sawa, akikora ile nguo. Kisha mwisho hadithi yasema na Mtume huenda akaswali na ile athari ya manii, alama ya manii yaonekana katika nguo. Kwa hivyo manii, ukitokwa na manii umeela ukaamka, wewe mwenyewe lazima uoge ndio uswali, kwa sababu na hadathi kubwa. Lakini ile nguo waweza ukaiswalia, yatosha tu kama utakorakora pale kama alifanya Mama Aisha, hata kama athari itabakia waweza ukafanya nini, ukaiswalia, kwa sababu manii kama manii ni twahara, sio najisi. Spams ni twahara, na hata zikiingia kwenye nguo, nguo ile hainajisiki. Mfano wake ni kama ule upepo tulioueleza, hata ukaingia kwenye nguo, ingawaje lazima utawadhi, lakini nguo hainajisiki. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.